Habari zenu mabibi na mabwana.
Ah, mabibi tu, mabwana achana nao.
Kwa nini
Mabwana ndo kama baba yako, kama mimi na wewe, sisi ndo mabwana sasa. Sisi tutakuja kufukuza watoto zetu kama tulivyofukuzwa sisi. Achana na mabwana, mabibi tu.
anaachikia tu mabwana? Kwa sababu amefukuzwa kwao.
Twende.
Sasa kama sheria kutokea, mimi naitwa Mnyabi Kipengo.
Mimi naitwa Mnyabi Mandevu, kwako mtangazaji.
Asante. Naendelea kama ifuatavyo. Sisi bwana tumechoka kukaa kwetu,
Tumeamua kusepa.
kutoroka.
Sio kusepa.
Hiyo ni kutoroka kwa sababu wazazi wako sasa wamekataa.
Si ndio?
Na mimi sasa wamenikataa.
Si ndio?
Lakini sasa sisi hapa tuna baba mdogo wetu mmoja hivi ana hela hapa mjini.
Sio ba mdogo wetu, ba mdogo wako.
Si ndio? Sasa mimi na wewe si kitu kimoja.
Si ndio unasema unanipeleka kwa ba mdogo wako, kwa hiyo tayari ameshakuwa wetu.
Sasa je?
Sawa.
Kwa hiyo nikasema hivi, Mnyabi, twenzetu twende kwa mdogo wangu,
Ndio. Wapi? Waambie watu waelewe kabisa ni wapi.
si Dar es Salaam.
Eti Dar es Salaam Mbezi.
Asa Mbezi iko wapi?
Haya, sawa.
Mbezi haiko Songea. Wewe unakwambiaga unaga akili, nisikilize sasa mimi. Ndio tukawa tumetoka safari, tumemaliza safari yetu tukafika mpaka barabarani. Wakati tunafika barabarani ndio tukawa tunawaza tunaendaje? Je, inakuwaje?
Tunafikeje Mbezi?
Umeona sasa? Sasa ndio ambapo wakati tumekaa pale, mimi kwa masikio yangu nilikuwa namsikiaga sana baba anasema kwamba kuna masuala ya Uber, magari hao sasa hiyo unaweza ukaagizia.
Magari hayo.
Japo Mnyabi alijua kwamba Uber ni masuala ya maaba.
Usiseme
Si ndio ulijua Uber ni maaba? Sasa si lazima niseme kama ulikuwa hujui.
basi, basi. Si nishajua ni gari.
Na wakasema sasa hivi wanapunguza karibia 50% kama ukioda mambo yao ya Uber.
Sisi ni nani tusiende Mbezi?
Umeona sasa? Kwa wakati tuko pale tukarefresh. Umeona sasa?
Eh?
I mean tuka request.
Ah.
Mnyabi neno gumu kweli hilo.
Ile kutoka.
Limenitoka Mnyabi.
Ile imesound good.
Excellent. Si excellent.
Hilo neno ulitoa wapi yani?
Hilo neno ni jipya la kigeni hilo. Tena hatuja request sasa, alikuja yule dogo wa rasta.
Si ndio ulimuita wewe?
Ndo tukamuita njoo dogo.
Ulimuita tukamtunishia vipuro.
Toa tano.
Toa, akatoa tano.
Akatoa tano.
Nikamwambia toa simu.
Akatoa simu.
Kuna deki.
Mimi nikamuuliza una Uber humu? Akasema nayo request.
Akafanya hivyo.
Akafanya hivyo tuka sasa Mnyabi kwa mara ya kwanza ndo ulishangaa, ulisema ulishangaa nini?
Deki. Yangu ukiwa na simu una gari.
Yaani unabonyeza tu simu inatokea gari.
Hiyo mara cha akarequest sijui kulikwe.
Ndio sina kurequest.
Akarequest hilo.
Likaja gari pale. Mimi na Mnyabi tukapanda.
Wow.
Mnyabi alipogopa mshamba eti akaenda upande wa dereva, nikamwambia acha ujinga nenda kule.
Nilikupata wewe.
Haya. Kumbe unataka kuonekana ni mjinga hata mbele za watu. Ndio pale tukapanda gari hao tukaondoka. Tumeenda sasa, tumeenda na ile gari.
Miti inarudi nyuma tu, inarudi nyuma.
Mnyabi tukafika sehemu ambayo mpaka wenyewe tushangaza.
Sasa pale sijui ni wapi pale.
Nimeona ile tulimwambia ile dogo bwana tunaenda Mbezi, akatuambia siku na Mbezi mbili.
Sisi tukamwambia hiyo ya pili ndio yenyewe, ya kwanza iwezi ikawa kali.
Sasa tulipofika pale na yale mazingira tuliyoyaona tukaona
Hii ya kwanza.
hii ya kwanza hii.
Hii ya kwanza.
Hii ya kwanza sisi tulitaka ya pili.
Sisi tunataka ya pili.
Tukamwambiaje?
Turudishe ulikotutoa.
Ndio huko tukarudi tena sasa pale tuliporudi pale. Sasa tunarudi pale hatukumkuta yule dogo.
Alafu sasa yule mwenye gari anaanza kutudai, sijui anatudai.
Oh, toeni hela, toeni hela. Akakushika wewe ile tai.
Sio kwa lazima useme
Sasa lazima niseme kila kitu, sisi tunatoa story ya maisha yetu ambao ni fupi sio kila watu.
ambao ni fupi.
Umeona?
Akaitwa tukampigia simu, tukamwambia mpigie simu, alikupigia simu kaleta gari.
Akampigia simu. Mungu anasemaga sio Asumani.
Na Sumani sijui alimfanyaga nini Mungu.
Akatokea.
Yule marasta.
Marasta akatokea pale nakwambia.
Huyo
Mimi nikasema hapa inabidi tu turudi zetu tu nyumbani kwa sababu
tuipange safari upya next time. Ne?
Mnyabi kuongea Kiingereza eti
Hilo neno la kwenye vitabu.
next time. Ukasema next.
Si ndio ukanishauri tumkimbie, tumwachie ugomvi na msala.
Ndio tukamkimbia. Sijui ilikuwaje yule baba. Kwa na sisi hapa tunajipanga kwamba hiyo anaosema Mnyabi hiyo tutarudi tena.
Tutarudi tena.
Mimi sikubali mpaka nitoroke nyumbani.
Nataka niende Mbezi ya pili. Ya kwanza nishaiona magorofa yake hayana vyoo.
Uber is back.
Ubezibaki.
Wana asilimia 50 ama 60 za mapunguzo bana.
Za mapumziko. Maana nini? Maboresho, mapunguzo asante.
Wana mapunguzo asilimia 50 au 60. Ni stori yetu fupi, sio aboa.
Asante. Haya. Mwenye maiki yake aje atoe.